الحمد لله، الحمد لله الكريم الستار الحليم الغفار العالم بالبواطن والأسرار المتعالي بعظمته ومجده عن مشابهة الأبشار، لا يسأل عما يفعل بل هو النافع الضار. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه الغزار، وأشكره شكرا أرجو به النجاة من النار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القادر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى المختار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأطهار المهاجرين والأنصار، ما أظلم ليل وأعقبه نهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. Maashira almuslimin, tuko katika kuendelea na mada yetu ndefu ya kuelezea at-taawun ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza sana katika Qur'ani kuhusu masala ya taawun, na akatuamrisha wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Taawun ni nini? Taawun inakusanya al-afrad wal jamaa, yani kusaidiana kwa mmoja mmoja, yani individual kwa lugha nyingine, na kuweza kusaidiana kwa jamaa au kwa jamii, ambayo lengo la taawun, na nimependa kutumia taawun kuliko kusema kusaidiana, kwa sababu kusaidiana, taawun imekusanya zaidi kuliko kusaidiana. Lengo ni tahqiqi ahdafi alfardiya au aljamaiya. Lengo la kupatikana taawun ni kuhakikisha malengo ya kibinafsi na malengo ya kijamii. Angalia katika kucheza mpira kuna kitu wanaita goal. Ukipata mabao ndio unashinda. Lakini ukiangalia ukweli ni kwamba lile bao limefungwa kulingana na teamwork, na wale wachezaji wenye kufunga mpira wa kweli watakwambia kwamba hili bao si bao langu, hili bao langu la jamii. Wengine wakwambia la Ulaya mzima au la Afrika mzima. Likaitwa Kiarabu ni hadaf. Hadaf ni goal, ni lengo, na hadaf ni lengo. Kwa hivyo taawun Kiarabu ni watu kuweza kuamiliana wakasaidiana ili kuhakikisha wameweza kuachieve zile goal zao ambazo kwamba wao wanazitaka. Kwa hivyo hapa tunapata faida kitu kimoja, kuwa jamii ambayo kwamba yenye malengo ndiyo jamii ambayo kwamba yenye kufaulu katika maisha yao. Huwezi kuishi bila malengo, na kila mmoja yuko na ndoto. Hata mtoto mdogo ukimuuliza, wewe wasoma madrasa, wasoma skuli, watakuwa wataka kuwa nani? Atakuwa mimi. Kila mmoja ana malengo lake. Atakuwa mimi nitaka kuwa rubani, mimi nitaka kuwa dereva, mimi nitaka kuwa mwalimu, mimi nitaka kuwa imamu, mimi mfanyabiashara, na kila mmoja ana malengo. Haya ndio mambo ambayo kwamba yatakikana. Lakini ikiwa huna malengo, Basi mfano wake kwamba wewe hujui watoka wapi na hujui unapokwenda, na hiyo ni hatari kwa usalama. Kwa hivyo katika kuachieve yale malengo yetu nihakikishe kwamba kuna wataawanu ala albirri wattaqwa. Tupige mifano, lazima kuwe kuna ataawuni baina al-amil wa sahibu tijara, kuwe na muamala mzuri au kusaidiana, taawun baina ya nani? Baina ya yule mfanyaji biashara ambao ni tajiri na yule mfanyaji kazi wake. Bila ya kuwa na taawun, kazi haitaenda vizuri. Na mara nyingine si ajabu utasikia tajiri kamfuta kazi mfanyaji kazi wake, au pengine mfanyaji kazi akaacha kazi ya tajiri yake. Yote ukiangalia pengine mambo mawili hapo, kuna taamuli au taawuni kukosekana. Ima hakumuamiliana vizuri baina ya wao wawili, au pengine kulikuwa hakuna taawuni. Na hapa pengine mtanikwiwa radhi, kwa sababu bila kuzungumza ukweli jamii yetu haitapiga hatua. Saa ingine, mara ingine, sisemi mara zote, mara ingine hutokana kwamba ule tajiri kwamba hana malengo mazuri na mfanyaji kazi, na pengine ule mfanyaji kazi akawa hana malengo mazuri na tajiri yake. Chukua mfano tu wa baharini, baina mwenye chombo na mfanyaji kazi, mara nyingi hutokea matatizo katika masala ya biashara. Ni mfano mmoja mbali katika kila biashara. Baadhi ya matajiri, sio matajiri wote, hawapendi kumwona mfanyaji kazi wake waendelea. Mimi mwenyewe nimeshuhudia katika baadhi ya familia walikuwa wakifanya kazi kwingi katika mashirika. Sasa Mungu akamjalia mmoja akawa na cheo katika shirika, akafanya miaka mingi, kwa kuona kwamba yeye yuaja katika uzeeni na alhamdulillah kila leo twazaa alhamdulillah, basi akaona mimi nina malengo, malengo yangu mimi nataka kuwa na maskani yangu ya kuishi, japokuwa mimi nimepewa nyumba ya shirika, lakini nataka kuwa na nyumba yangu. Manake kwa ulimwengu wa leo fika kama umri wetu, umri wa miaka 60, wewe huna maskani ukawa walipa kodi, shekhe, ni shida. Maisha yetu yanavyokwenda, haswa nchi yetu balani hiyo, maisha yamekuwa magumu kila mahali na mambo kama haya. Sasa nikimtizama huyu ni mtu wa kisawa, wallahu alam, lakini alipoanza kuchukua mkopo au kuanza kuweka benki akaweza kujenga nyumba yake nzuri, ndiyo kulianza fitna baina viongozi matajiri, na yule bwana ndio kwa sababu ya kuata kazi, kwa sababu wao matajiri wenyewe wana majumba yao, wana magari yao, lakini leo kumkuta mfanyaji kazi ameendelea imekuwa ni shida kubwa kwa wao. Yule jamaa akaamua kustruggle, atawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia tutaendelea vipi? Nimezungumza na mmoja katika ndugu zetu ambao wanaishi Ulaya, ambao yuko katika jamii yetu hapa, katika kushauriana kutaka maendeleo. Akanambia, mimi naona tofauti moja tu ya Afrika au tofauti moja ya sisi Waswahili kwa lugha nyingine na tofauti walioko Ulaya, kwamba wale wako na taawuni, sisi asimamao tego na uhasidi na maneno na dhana zilokuwa mbovu, wale kule huinuana. Na ukiona kuna jamii yoyote ambayo imeendelea kielimu, kiuchumi, kibiashara, katika kila nyanja mbalimbali, tizama, tukubaliane kwamba wale wana taawuni, hawana uhasidi. Wengine hata kesi zao hazifiki kotini. Wako wazee ambao wanasuluhisha katika jamii zao. Ndio watu ambao kwamba hata serikali zingine zinawatambua jamii kama hizi. Na jamii ambazo kwamba hazitambulikanwi ni zile jamii ambazo kwamba hazina taawuni, ambao kuna umaskini na ukosefu wa kazi kwa wingi. Kwa hivyo taawuni ni kitu ambacho kwamba bila ya kupatikana hatuwezi kupiga hatua zozote za maendeleo. Almaridh maa tabib, lazima kuwe na taawuni baina mgonjwa na daktari. Labda tuzungumze Ni uongo kuwa au sijui kwamba tutakubaliana kwa nchi yetu hakuna matibabu kiasi cha watu kwenda nje. Lakini hebu peleleza kidogo tofauti ya wale wagonjwa, wakuelezee tofauti yao nchi yetu matibabu yao na tofauti ya nchi jirani. Usende mbali ng'ambo huko, pengine utokea mtu akienda kwa Father Medical yale mengine, lakini kwa magonjwa ambayo kwamba ya kawaida, hebu piga ile hesabu ambayo kwamba utakayotumia Kenya na ile hesabu ambayo utakwenda kutumia nchi jirani, utakuta tofauti. La kwanza. La pili, taawuni na taamuli. Taawuni wa taamuli ni tofauti yale mapokezi ambayo utapokewa katika sehemu za kule. Mmoja anambia, nashangaa ankuja daktari wangu mimi kunitibu operation kubwa na hana uwezo wote, daktari mwenyewe apeleka baiskeli ndio gari lake. Lakini mimi nitaka usome udaktari hapa kwetu nipate kujenga na majumba na nini. Malengo yangu ni fardia, ni kujinufaisha mimi, sio kunufaisha jamii. Na nikisema hivi munielewe kwamba sikatai mtu kufaidika, hata mimi nafaa kufaidika, tena nambari moja, lakini pia mtu afaidishe na jamii. Na nikisema taawuni katika lugha ya Kiarabu ni tafauli katika sarfa. Ni vipi? Ni kuwa wewe ujisaidie na mimi nikusaidie, sio tofauti na sisi kunyosha vidole kuwalaumu matajiri na wanasiasa. Huu ndio unyonge tulionao wewe. Nafikiri mwelewe vizuri. Taawuni wa taawanu ni pande zote mbili, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wajaala bainakum mawadda wa rahma, nikajalia mapenzi na huruma. Bainakum ni baina mke na mume, mpaka kuwe na taawuni na taawuni, bimaana mke amsaidie mume na mume amsaidie mke. Na ukweli tuambiane, zamani ilikuwa baba ndio kila kitu, sio sababu maisha yalikuwa mazuri, baraka zilikuweko. Lakini ukweli wa sasa pia kumtegemea mume peke yake ni shida. Kuwa baba ataweza kukidhia haja zote, lazima kuwe na taawuni. Ima mke atamsaidia upande wake au watoto watamsaidia yule mzazi upande wao, ndipo kutapatikana malengo na maisha. Kwa hivyo lazima kuweko na taawuni na kwamba mimi namsaidia mwenzangu nafaidika, lakini at the same time nataka huyu mgonjwa wangu kwa uwezo wa Allah naye atibiwe. Pengine kwa sababu ya nia yako ile dawa haipozi bana, anaipoza ni Allah, ndiye shafi ndiye kafi. Lakini kwa sababu ya nia yako njema tabibu yule akaweza kupata matibabu kwa njia iliyokuwa rahisi. Na huku kwetu sasa matibabu na kusomesha imekuwa ni ghali kuliko mambo mengine. Sasa kumeingia na namba tatu, chakula pia. Kwa hivyo lazima kuweko na taawuni mzuri baina almarid wa tabib. Mtu atakwambia mathalan daktari, sio daktari kumwona peke yake 10,000, daktari kumwona peke yake 10,000 za Kenya, kumwona sura zake tu, hajakufanyia examination yoyote, hajakupima kukuangalia na hajakufanya chochote, mbali ukiplus fare ya kwenda kurudi na hizo dawa ambazo kwamba zilioko. Mara nyingine mtu akipiga hesabu asema afadhali niende nchi ya jirani nikitumia 50,000 nitapata matibabu, accommodation na mambo kama haya. Zote ni nia na taamuli. Napiga mifano, ni mifano ile taamuli na taawuni inavyofanya kazi. Vile vile atalibu maa almuallim, baina mwanafunzi na mwalimu wake lazima kuwe na taawuni. Yule mwalimu asiwe na choyo ya kutaka kumsomesha mtoto wake, ampende mtoto wake, amsaidie katika kufikia malengo yake. Tena haswa mwalimu ndiye muhimu zaidi, kwa sababu hata daktari alipitia kwa mwalimu, akiwa ni mwalimu kwa nyanja yoyote. Wakati anapomwona mtoto ana malengo fulani, yuko bright, basi yule mwalimu pia ana haki ya kumfanyia muamala mzuri, ili yule na taawun yule kijana apate kufikia katika malengo yetu. Tofauti na ndugu zetu wengine, wakati wanapomwona mtoto kuanzia mdogo, wanajaribu kutafuta talanta yake kwa upande gani, na wakati anapokuwa ndio wanajaribu kumkuza. Wakimwona mtoto huyu kipaji chake chiko katika mambo ya mpira, basi ule mtoto hukuzwa. Leo mashallah watoto wetu wana vipaji hapa.
Mtu asikwambie, wala hakuna binadamu asiyekuwa na kipaji. Kila mmoja Mungu amempa ilmu na ujuzi, lakini tofauti ima hakupata boosters ambao wenye kuwa boost au wao wenyewe wamejiweka nyuma. Kwa hivyo hakuna tena sasa kwenda kumpointi mtu tajiri hivi sasa, ni wakati wa kujisaidia. Ukijisaidia mwenyewe, jamii haiko tayari kukusaidia, matajiri hawako tayari kukusaidia, una haki ya kulalamika. Lakini tukubali sisi. Juzi nimekutana na kistaki kumtaja jina, pengine mwenyewe yuko hapa, lakini mfano nimeupenda wallahi, na yeye mwenyewe anajua. Kuna kijana ambaye kwamba katika watoto wetu pengine alikuwa akiuzauza hizi vitu vya mitaani, kwa lugha leo mambo ya bangi na nini ambazo wholesale zauzwa hapa. Akanambia, nikamwona vile afanya biashara kuuza mafruti, mwida shika hiki na hiki. Akanambia, mimi kweli ustadh, alhamdulillah nilikuwa mbaya, lakini ni pantani kwetu nimepigwa vita. Kwa sababu nini? Sasa sikai tena maskani bana, kazi yangu nimeamua kwenda sokoni kuangalia, kwa hivyo ngoni promote. Huyu ndo ana haki ya jamii kumsaidia, kama ni chama, kama ni wanasiasa, kama ni msikiti, kama wenye uwezo, kama ndugu zake, wana haki ya kumsaidia mtu kama huyu ambaye yuko tayari kuwa maovu kutaka kubadilika. Lakini yule ambaye hataki kubadilika aachwe vile vile, ima aongozwe au angaliwe tatizo gani. Kama hataki mabadiliko, basi tufanye kama wengine wanavyosema, kaeni hivyo hivyo, Mungu abariki. Kwa hivyo lazima na sisi wazazi katika kufikia malengo ya watoto wetu lazima tumsaidie yule mwalimu. Hapo ndo shida. Siku moja walikuja wageni kutoka South Africa, basi wakagawanya sadaka kwa watoto kuwasaidia vile vifaa, vitabu nini nini, wakapewa zawadi. Alafu mimi nikauliza, mbona walimu hawa wa madrasa, walimu wapei zawadi? Mmoja katika wao ambaye alikuwa ni Mkenya akanambia, hawa wachukulia maisha yetu kama kule kwao South Africa, kule kuna pesa. Sasa mwalimu kule ni tajiri, sasa umekuja kuwasaidia watoto wajua maskini, lakini nyinyi walimu maonekana matajiri, na ndio dhana zetu ambazo kwamba zilioko. Lakini ajuaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema ni kweli, lakini kama wajibu wake angekuja kuwauliza mishahara walimu wapewa ngapi? Katika sisi sote kabla wote wauliza nani apata 30,000 hapa? Ambaye 30,000 huyu ana nyumba na watoto na kila kitu. Sasa unaona nyinyi ambao mlikuwa hawa viongozi kutoka sehemu za nje, Arabuni si wapi, mna haki kuwaelezea wale walimu. Mtakuja kujengezewa madrasa kila siku na madawati, lakini wale wanaosomesha ndio wataona wamekufa imani. Sasa ndio kila mmoja utafuta vibarua vyake au wengine kwenda kuomba. Lakini angekuwa mwenyewe anaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, nenda kaulize South Africa mwalimu analipwa vipi, mwalimu yoyote, na kila mwalimu yuko na kazi yake. Ndio utaona wamepata heshima. Leo tumekosa heshima kwa sababu gani? Kwa sababu yale malipo na jamii imeweza kuwadhalilisha, kutawatambua wale walimu ambao wasomesha watoto wao. Na likitokea jambo lolote, kwanza kabla hujaenda madrasa mtoto wako juu kusoma, sio makosa ya mwalimu kweli, lakini swali, we mwalimu wampa ngapi kwa mwezi? Wampa 100, wampa 200. Nenda katembea madrasa zetu, kisha wewe wamdhalilisha mwalimu, wamwambia nini? Lazima kuwe kuna taawun. Mimi nitamsapoti mtoto wako, lakini kama mzazi, kila ulicho nacho msapoti yule ambaye anamsomesha mtoto wako, ambaye atarajiwa ndiye kiongozi wa jamii katika kesho. Kwa hivyo lazima tuambiane ukweli, taawun. Hiyo ndiyo taawun ambayo kwamba haitakikana. Watiflu maa walidatihi, mtoto pia awe na taawun katika kushirikiana na mzazi wake. Ndio mimi nikasema mara nyingi wazazi wawe karibu na watoto wao. Kama hutokuwa karibu na mtoto wako, atafunzwa na marafiki, atafunzwa na mitaa. Ukishtuka mtoto wako ameharibika au ameharibiwa kwa sababu wewe ulikuwa huna time ya kukaa na mtoto wako. Kila wakati umjenge, umguide, umcancel mtoto wako. Ndipo na imani kuna siku na huku amwombea Mungu, wallahi mtoto wako atabadilika. Wangapi wamebadilika? Mtoto kama yule ukimwona, msafirishe, mpeleke ng'ambo. Akija muelezee, bwana, ona mimi ninakuwa mzee, wewe uko na dada zako, Wewe uko na ndugu zako, sisi tukaa nyumba za kukodisha, maisha ni haya. Kwa hivyo jipange mshahara wako, angalia familia yako, mke wako, sikukatazi, lakini pia uwe na malengo ya kuangalia family. Tatizo kubwa lilioko katika jamii yetu, watu wanasahau watoka wapi. Wengine wakishakupata hawataki tena kurudi nyuma. Tegea, si ajabu huja kamdharau mpaka babake na mamake, akaja kadharau na jamii kwa sababu ya hela zake au maendeleo yake. Kwa hivyo kitu hiko ni muhimu. Nimesikia doktora mmoja nimevutia sana wakati kwenye conference alizungumza, kitu cha kwanza hapa kuitwa mimi doktor, kitu cha kwanza nampa credit babangu na mamangu, lao sikupita kwao singefika mahali kama hapa. Kitu cha pili alimpa credit mwalimu wake, akamuinusha mwalimu mbele za watu wote. Huyu mwalimu najifakhiri hata kama amenisomesha alif b t, lakini lao si yeye kunipandisha ngazi, mimi singeweza kufika mahali kama hapa. Ndio yale mengine yakazungumza juzi wakati wa mazishi ya moja katika maduati wetu, walimu wetu ambao wali play role katika jamii. Sisi hujifanya usahau watoto wetu wampitia wapi, wasomeshwa na nani, ukajifanya wewe hukujua. Basi hata ile heshima na kumpa thamani yule ambaye alikusomesha mtoto wako pia sisi hatuna hilo. Ni uchache wa kalilu mahum ambao wanathamini na kutambua. Lakini ukitoka ukaenda nchi jirani, ukijulikana wewe ni dai, wallahi heshima unaopewa hata ni ajabu. We have materials bana. Hapa tuna wanasiasa, hapa tuna wasomi, hapa tuna mufakirina, hapa tuna watoaji, hapa tuna kila kitu. Lakini kwa sababu kosa taawuni na dhana zetu sio njema, hatukubali mabadiliko. Ndio utaona miaka 30, miaka 40 sisi tuko vile vile. Na yule anayekwenda kirudi pia akija kwetu ushangao kuta watu tu wangua, lakini hakuna maendeleo ambayo kwamba yanapatikana. Kwa hivyo kuwa na taawuni, ikiwezekana kuwe na taawuni za kifamili. Kama hatutaki kujenga jamii, basi twendeni kwa ukoo. Hawa washela kama tunavyofanya, alhamdulillah, sasa watu wameanza kuamka. Wale bana kimtaa au kiukoo au kiukabila, kuwe na mzee wa mji, kuwe na mzee wa mtaa. Tena sasa serikali yataka kuwathamini watu wa nyumba kumi na wazee wa kijiji kutaka kupata malipo kutoka kwa serikali ili kuwatambua wao ni nani. Pasipoti zetu, document zetu za serikali hazikubali mpaka kupitia kwa wazee. Lazima sasa tuamke, mzee ashirikiane na watoto ili waweze kubadilika katika jamii yetu na mambo kama haya. Kwa hivyo lazima kuwe na taawun, mtoto amsaidie mzazi wake pia katika kuyafikia malengo. Baba, mi malengo yangu ni haya, mimi naenda mbio, baba na wewe nisaidie. Haya ndo. Na kuna wakati subhanallah, ndugu zetu wagonjwa wako hospitali, yule mzazi amtarajia nani tena? Ugonjwa thakili walionao, kuna magonjwa makubwa makubwa siku hizi, lakini leo mkutae nyumbani ni mgonjwa, na si ajabu wengine wako hapa pia wagonjwa. Sasa watoto wale wamesoma, amewasomesha, ameenda mbio, yule mzazi amtarajie nani? Amtarajie nani? Sasa umefika wakati wa kwamba kusaidiwa, family msaidie, watoto wake msaidie, jamii msaidie, ikiwezekana hata msikiti pia. Msikiti pia kuwe na michango kama michango mingine ya kuweza kusaidiana maratib katika mambo yao ya kijamii. Sisi mara nyingi hupenda sana kuoneana. Sisemi kwamba ni vibaya, huoneana vipi? Utapata kwa Mungu basi. Ile ndio kitu gani? Pengine yule aliyosema ni kwamba ana uwezo, kuna yule ambaye hana, yuko tayari kukusaidia lakini hana, lakini anakuthamini na kukutambua ile kazi yako na kadha. Lakini kuna mwingine uongo, hafanyi chochote na ana uwezo, ana kila kitu, lakini kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu ruka mpaka akishakujiona yeye amejitosheleza, mimi nina vitu vangu, mimi nina uwezo wangu, mimi nina kitu. Kwa hivyo kujali jamii, kujali ndugu, hataki taawuni, hataki ushirikiano, yeye amejitenga na mambo kama hayo. Urongo shekhe, kuna mambo mengi utakwenda kuulizwa katika jamii yako. Kwa hivyo jumaa, ndugu zangu, kitu kimoja ambacho kwamba cha kuleta mabadiliko ni kuwa na taawuni. Kabla ya kuwa wewe wataka kusaidiwa, hakikisha umejisaidia nini. Wallahi tokenda kwa mtu, mimi nitaka kwenda ng'ambo kwenda kufanya kazi, nishatengeneza pasipoti, driving yangu license hizi, bado pesa kadhaa. Wallahi kama ana imani hata kidogo atakupa akikuona na malengo. Lakini kuna tatizo lingine nikimalizia, tatizo lenye kusaidiwa pia na matatizo nao, kwa sababu hana malengo.
Mimi nakupa 100,000, 10,000, nenda kajisaidie. Atakwenda kusibiria tu. Nenda kwa starehe na uraibu. Wallahi, ulimwengu wa sasa, maisha yanapokwenda, mtu mwenye maana ana mke na watoto, ajua maisha, hawezi kutezea pesa, hawezi kuangalia uraibu kabla majukumu yake. Na kama una majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kuulizwa mke wako na watoto wako, ni wajibu wako ulishe. Hata kama mke umemwata, bado ni mtoto wako yule. Kuna pesa za eda, kuna mambo mengine ambayo kwamba sisi hujitia, hatutaki tukaenda kaoa wengine. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hivyo tubadilikeni ndugu zangu, hali ilivyo sio mzuri. Tuwe na taawuni na taayushi na taamuli. Taamuli ni kuamiliana vizuri, taawuni ni kusaidia, taayushi ni kujua kila mmoja atamtukulia mwenzake vipi kulingana na udhaifu ambao kwamba aliokuwa nao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Nitazungumza misemo mengi, lakini nitachagua misemo miwili ya wenye hikma na busara wanazungumzia kuhusu mambo ya taawun. Mmoja anasema katika maneno yake, al-amru al-wahidu alladhi sayuharriru al-bashariya huwa at-taawun. Jambo la pekee ambalo litatutoa katika unyonge na huu udhalilifu ambao kwamba tunaudhalilika sisi kama jamii ni kuweza kufanya taawuni. Nasikia nimeelezwa kwamba kuna delegate ilitoka wageni kwenda kutembea South Africa, na katika wageni wengine ni mashehe ambao wakutarajiwa. Walipokwenda wengine wakaambiwa maneno tu na wale watu wa kule kuangalia maneno, sisi tutatembeeni tu tuangalie, twendeni Nairobi pale Jamia Mosque tukaangalie, tupangeni tu Mombasa tukatembelee misikiti tukaangalie harakati zao, twendeni tukaangalie maimamu wanavyoishi namna gani, ndio utajua sisi tuko mahali gani. Walipokwenda kule wakaulizwa, nyinyi Waislamu kule Kenya mko kama wangapi? Takriban milioni 4 milioni 5 seme. Akasema milioni 4 milioni 5, hebu kila siku wekeni shilingi tu. Sisi tuate shilingi ya kila siku, kila anayekuja Juma kuweko na accountability na transparency. Kila anayekuja Juma tu kuwe na shilingi moja. Wakenya wote au watu wa Malindi wote, tuseme mfano. Ndio ile fikra kuwekwa One Shilling Foundation. Ni fikra ilitoka wenzetu walipoenda kwenda kutembea wakaona maendeleo. Sisi hatutembei ndio hatuoni maendeleo. Tumeridhika na maisha yako hivi hivi. Haya maisha ambayo tulioko tumeridhika. Lakini mimi kama mwalimu nikimwona mwalimu wangu mwenzangu endelea, mimi kidogo pia na bizamate. Japokuwa lazima tuwe na kinaa, Mwenyezi Mungu ni Razak, lakini wale ameinuliwa na nani? Wale waliinuliwa na jamii yao. Kwa hivyo sisi njia moja ya kuweza kufanya, nawaambia watu wa mtaani, watu wa msikitini, akina mama, Waislamu wote ulimwengu mzima, ikiwezekana hata nyumbani wekeni kibengi. Alafu mwangalie kila mwaka mna malengo gani, tufanyeni jambo moja. Pesa ziletwe msikitini hapa, zihesabiwe transparency, watu wote waone. Tuna matatizo gani bwana? Tuna mgonjwa ataka kupelekwa mahali fulani bwana. Tatizo tulionao sisi, kuna maratibu watano, watoto wao waenda university, watamtia mtaani bwana, tuwasomesheni, hawalipiwe hata kama ni nusu, bila kutegemea kwa mwaka mara moja kutoka kwa bunge wala kwa MCA. Ni kudanganyana, hakitoshi bwana.
Tena upate leo, kesho usipate. Mtakwenda kuwalaumu siku zote, mtabadilisha. Yondo ni ule ule, atabadilisha msitu, tofauti yake tu. Lazima tuwe na kusaidiana. Kwanza wewe unataka kusaidiwa, umparticipate kwa lugha gani? Uliza hawa jamii ambao wenye maduka na nini, atakwambia mimi nina mchango wangu kila mwezi natoa. Wale ndugu zetu wa sokoni ambao wengine watoka huko juu, waulizeni wanachama chao, kila mwezi utamsikia mtu amfunguliwa biashara. Sisi mpaka lini tutaka hivi? Dhana mbovu na moja kiinuka, shekhe yule bwana alipo Irani bwana, shekhe yule bwana alipo Dubai. Ulimuona, ulisikia wewe? Utakwenda kutoa ushahidi mbele za Mungu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, usizungumze jambo ambalo ulijui. Mungu akwambia inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Sikio lako, macho yako, mdomo wako, viungo alikupa Allah atakwenda kuuliza siku ya Kiyama. Utasimamishwa mbele ya watu, utoa ushahidi na mambo kama haya. Tusizungumze mambo ambayo kwamba hatuyajui. Sisi mbona baraza zenu mkikaa hamzungumzi mambo ya maendeleo? Wangapi wameoa, wangapi wamejenga, wangapi wapewe kazi fulani, wewe kazi yako fulani yule tamweza mpaka lini? Mbali kusengenya na mpaka ndani ya misikiti kwenye mabaraza. Badilikeni bana jamii yetu, zungumzeni mambo ya kujenga jamii, ateni umbeombea kama wanawake. Fattaqullaha ibadallah wasallu wasallimu ala man ubitu bisalati wasalam alayhimuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شمس نور العرفان ومهبط أسرار القرآن وعلى آل الأطهار وصحابة الأخيار، خصوصا منه ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية صحابة رسول الله أجمعين، وعنا وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأصلح من في صلاح صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات وكافي كافي المهمات. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مسافرا إلا رددته سالما غانما، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين واختم لنا بالخير منك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Pengine naomba radhi, mimi rafiki yenu, ndugu yenu, kama nimepanda ni uchungu wa jamii, pressure na mambo kama haya. Kwa hivyo unichukulie, lakini kabla hujakuja kwangu kuniambia, kwanza uliza wewe umfanya nini, na mimi nitakuuliza wewe umfanya nini, na mimi nitakwambia ninafanya nini, na mwenzako amfanya nini, ndio tutaweza kuweza kuwa na ile taawun. Salah.